Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu, kuweka na mimba tena sasa hivi. Nimechoka. Namba yenyewe hapatikani, hapa nitamtafutaje sasa? Hata sielewi cha kufanya.
Safi vipi?
Shogangu, bora umekuja, maana hapa nina mawazo yangu tu hapa.
Umekaa hivyo kimawazo mawazo.
Hata sielewi cha kufanya. We acha tu, hata sielewi nifanyeje.
Ufanye nini tena?
Hapa shogangu mwenzako nina mimba, afu mwanaume alionipa mimba hapatikani, simu kila nikipiga hazipatikani namba zote.
Mhm. Mhm.
Kwake anapokaa sipajui. Yaani hapa nina mawazo sielewi nafanyaje.
Na hiyo mimba ina miezi mingapi?
Ina wiki 3 nakwambia.
Hayo uliokuwa nayo wewe, hayo uliokuwa nayo wewe ndo ninayo mie hapa.
Yaani nina mawazo. Usiniambie kama na wewe mjamzito.
Nina mimba ya wiki hizo 2. Mwanaume mwenyewe hata simuelewi, sielewi, sijui nafanyaje, yaani haeleweki, japo anapoishi napafahamu, lakini sielewi nafanyaje.
Sasa si bora hata wewe unapajua. Sasa mimi ambaye sipajui, hapatikani. Sijui anakaa wapi. Yaani hata nipo tu hata sijui. Sasa bora wewe unajua anapokaa, bora umfuate ukamwambie, anaweza akakubali.
Ila mimi ninaomba basi nisaidie kitu tu, nisindikize hapo kwa huyo bwana, japo nikamwangalia kama yupo.
Bora uende ukamwambie, anaweza akakubali kuliko kukaa kimya, ukamwambia atavyokuambia shoga yangu ndo kama hivyo.
Naomba nisindikize basi.
Haya poa basi, ngoja nikachukue kipochi changu ndani huko nikusindikize.
Haya.
Haya.
Chele.
Haya. Hatari, tuondoke shoga yangu, maana maisha yenyewe yalivyo magumu afu tena mimba hii.
Ndo nakwambia, ndo nahisi sielewi, sijui nitaishije, sijui.
Wewe je? Yaani mimi hapa nahisi kizunguzungu.
Tumeshafika shoga yangu, ndo
Shoga yangu.
ehe.
Bwanangu mwenyewe si ndio huyo hapo sasa?
Na mimi ndo huyo huyo alonipa mimi.
Sina ndio.
Nisikwambie vipi? Hebu kwanza wewe bwana, hebu subiri.
Subiri.
Ndo huyu msimuonieni.
Shoga yangu ndio huyu mwanaume alikupa mimba.
Shoga. Ndo huyu bwana wangu alonipa.
Sasa mara mimi ndo mwanaume wangu alionipa mimba mimi.
Unasemaje?
Huyu huyu. Wewe kaka, samahani, hebu sogea hapo.
Bwana.
Kwa maana wewe unatembea hadi na rafiki yangu.
Hebu tulia. Bosi waelewi nyie mna shida gani?
Subiri kwanza.
Mna shida gani?
Mimi nimetoka nyumbani na huyu rafiki yangu, nina kiumbe kina wiki hizi 2, na wewe ndo muhusika. Sasa nashangaa kufika hapa na huyu ananiambia kuwa na yeye ndo wewe ndo huyu.
Nilivyokuwa nakwambia mimi na mimba hapa sielewi, baba mwenye mtoto mwenyewe sijui anapokaa ni wapi. Ndo baba mtoto mwenyewe ndo huyu hapa.
Subiri kwanza.
Mbona siwaelewi? Nimekuja hapa
Subiri kwanza.
mnapiga ngonjera, siwaelewi.
Ina maana unaniambia hiyo mimba pia ni ya huyu?
Jamani, yani mpaka nakwambia wewe ulivyoniambia nisindikize, nimekusindikiza mimi nafika hapa namuona kama Neema. Kumbe unataka kuniambia ndo mwanaume mwenyewe alikupa wewe huyu.
We bwana. Wewe. Hey, huone haya.
Wewe naye si nilikwambia, lakini nikwambia yule rafiki yako yule sio mzuri, rafiki yako yule
Uliniambia nini sasa?
Mie huyo sie mzuri mimi.
usimuona sasa.
Ulikuwa unatoka kwangu kumbe pia unaenda kwa huyu.
Yaani mimi naishi hata kuzimia.
Basi
Jamani.
Mimi nahisi kuzimia.
sikilizeni sasa.
Kwa maana wewe ulikuwa unanichanganya mimi na rafiki yangu, afu eti rafiki yangu sio mzuri kivipi?
Hey.
Wewe kama ulijua hivyo kwa nini usimuache?
Basi yaishe.
Kwa nini uende naye umempa na
Sikilizeni.
Yaishe basi.
mimba?
Oya, tunafanyaje sasa? Kwa hiyo mnaamua nini?
Tunafanyaje? Yaani hapa sasa sijui na huyo naye inakuwaje.
Maana naona sio.
Kwa hiyo shoga yangu na wewe mwenyewe ukakubali kabisa.
Basi sikiliza.
Wewe mbona ulikubali?
Mimi nilikuwa naye muda.
Sikilizeni basi. Sikilizeni yanaisha. Mimi nimekubali. Wote watoto wangu mimi, wao kwako, watoto wangu fresh, haina shida.
Sema. Ndio.
Mimi nitawalea watoto, nitawalea, nimekubali.
Sawa.
Sasa cha kufanya hapa,
Sawa.
Ila wewe umenishinda.
mrudi tu nyumbani.
Turudi nyumbani.
Nendeni tu nyumbani kwenu,
Kwa uni huo.
Ehe.
takuwa nawatumia hela ya matumizi, takuwa natoa fresh.
Hamna cha kutuma matumizi hapa wala nini hapa, ngoma mdundo hapa.
Mimi naona nachelewesha.
Hapa ndo tumefika.
Hebu sogea hivi niingie huku
Tulia basi. Tulia
Fungua mlango.
ndani.
basi.
Naona unachelewesha.
Huku nishafunga huko.
Haijalishi tutabomoa hata mlango
Ushafunga ili iweje?
Wewe mimba nimekupea humu ndani au?
wenyewe.
Sasa ndo utajua wewe kama Mimi kwani nisingekuja hapa kama ningekuwa hujanipea humu
Kwani ulivyo
Okay basi sikiliza basi, yameisha sasa.
ndani nisingekuja. Ningekuwa napajua mimi hapa.
Haya basi sikilizeni basi.
Wewe usilete ubabe.
Sikiliza basi.
Usilete ubaba hapa.
Oa.
Sio wenyewe wababe vile vile, haiwezekani utufanyiwe hivyo.
Sikilizeni, haya yameisha basi. Yameisha basi. Si mnataka kuja kuishi na mimi?
Ndio.
Niezi mimba nilee mimi.
Ndio.
Sijakataa, haina shida.
Wewe unataka alee nani?
Cha kufanya hapa?
Wewe si ndo mwenye mimba?
Ah, basi cha kufanya ni hivi. Nendeni basi kachukueni mizigo yenu. Njoni tuje tuishi wote. Si ndio mnachotaka nye?
Sasa hivi mpaka sasa hivi sikuamini. Hiyo nenda nyumbani kachukue mabegi.
Sasa uniamini wakati tayari mimi nishakubali.
Kama kweli unataka twende nisindikize nikachukue mabegi.
Kautaki basi nenda, sio na kwangu hiyo,
Sitaki nini?
Ngoja kwanza.
nikusindikize ndio nishakubali. Mimi siondoki, shagaili.
Sikia Sophie, sikia.
Nishagaili.
Hey, hey.
Siondoki kwa safari
Amesema tukachukue
Umegaili?
zangu.
mabegi.
Una uhakika?
Amesema tukachukue mabegi. Mimi naenda zangu kuchukua nyumbani mizigo yangu, na wewe nenda kachukue mizigo yako. Tunakuja kuishi humu humu ndani. Hakuna atakayetoka.
Wewe unamwamini shoga yangu?
Tutabanana wote humo humo ndani.
Basi nendeni chapo basi. Napiga kelele za nini?
Poa, tunarudi sasa hivi.
Ngonjera za nini hapa?
Ila nimechoka.
Ah, shani haribia na siku yangu aone. Wakati mnakuja hapo waone. Mlikuwa mnaona raha alafu mnaleta ujinga hapa. Shani haribia siku yangu. Anya hapa kwa deki. Piga nakutana na mlinzi. Askari hapa nikuti kodi ishaisha hapa. Mzee njegeka hapa watoto dogo wajinga. Hapa wewe mbavu nini? Nyumba yako nyumba yako. Na hapa sasa naambia takuwa nazilea wanaleta ujinga.
Mbona milango imefungwa tena?
Hata sielewi. Odi.
Kaka.
Odi.
Ngoja kwanza. Kaka, habari?
Safi.
Habari yako?
Samahani.
Salama, habari zenu?
Nzuri, vipi?
Safi. Huyu kaka ameenda wapi?
Kwema. Yupi anayekaa chumba cha mwanzo?
Huyo bonge bonge hivi.
Ah, yule kamaliza kodi yake kaondoka.
Kamaliza kodi?
Kashaondoka.
Wewe.
Mbona sisi tumetoka hapa asubuhi tumemwambia tunakuja kukaa naye humu ndani sababu katupa mimba.
Hai.
Mimi hapa kanipa mimba, huyo shoga yangu naye ana mimba yake. Sasa hapa ndo tunakuja tukae naye hapa.
Yaani mimi kwanza pozi ndo limeniisha kabisa, nguvu sina. Kaondoka saa ngapi wakati alikuwepo mida hii hii hapa, si tumetoka hapa.
Sasa mbona unatucheka?
Huyu jamaa hatari. Kwa wote kwa hiyo kawapa mimba.
Mimba anapoongea.
Kakaangu, yaani hata unapocheka hivyo mimi naona unaniumiza tu tumbo langu.
Ah, ongeleni sana.
Ongela ya nini? Yaani wewe nayo unatuvuruga. Wewe sema basi yupo au katoka mara moja anarudi.
Ni vizuri, jazeni ulimwengu. Hata Mungu mwenyewe anapenda.
Tujaze ulimwengu wa vipi? Na kwa nini unaongea tujaze ulimwengu? Sikia ni huyu kaka aliko bwanangu amenipa mimba mimi hapo unaponiona na kiumbe, kumbe na shoga yangu naye kampa mimba.
Safi.
Tumekuja hapa tumeelewana kwamba wote tutaishi naye humu ndani.
Yaani mimi hata nguvu za kuongea sasa hivi sina.
Sasa saizi hayupo, ameelekea wapi?
Unatuambia eti kama kaenda wapi?
Sisi tunajuaje?
Kashama kaenda kwao kijijini.
Kaenda wapi sasa? Unapajua kijijini kwao?
Ha, napajuaje?
Si wewe alikuwa besti yako.
Sawa rafiki, sasa yeye Morogoro. Mimi Singidani huko. Wapi na wapi?
Unaweza ukawa ushawahi kwenda. Kama unapajua basi tusaidie ili tumfate huko huko.
Sophie, yani mimi hapa nimechoka, yani nimechoka kabisa, ni mwili wote sina hata nguvu.
Mshukuru.
Kwa sasa tunafanyaje?
Au mkae kwangu tu ndani.
Tukae na wewe ili iweje sasa?
Lab, si mmesema hamna pa kukaa?
Tunafanyaje sasa?
Basi tupe basi hata chumba tukae.
Haina shida, haina, kuna chumba hapa, sikaondoka kaacha chumba. Haina shida, sina na simu hapa nimeweka hapa. Ni elfu au
Utatulipia.
Ni shilingi ngapi?
we 30,000.
Mimi hata sina hata mia hapa nilipo shoga yangu.
Si mnachanga nyie mpo wawili?
Hatuna hata mia. Yaani hapa, yaani huyo naenda kumloga kwa bibi.
Ha.
Huyo
Shogangu we mchawi.
Imekuwa?
we naenda kwa bibi yangu simwachi hivi hivi.
Nikajua labda nichukue niwachukue hata niweke ndani.
Yaani mimi aniache na tumbo yeye akale la huko mimi nateseka. Sida yule atarudi mwenyewe, atarudi hizi mimba hizi atalea mwenyewe. Atarudi.
Wewe mchawi.
Toba.
Sio mchawi, wewe utakubalije uteseke mwenzio anakulala huko? Mimi naenda kwa bibi, nampiga kitu nakwambia atarudi mwenyewe. Kama wewe hutaki mimi yaani akirudi mimi namchukua na kaa naye peke yangu. Kama unataka kubali tumpige kitu arudi mwenyewe. Sio kumuua, hamna.
Mimi namshukuru tu Mungu, acha tu talee watoto wangu.
Mama.
Poa, mimi atarudi mwenyewe.
Kwa heri.
Mama yangu.
Atarudi.
Ah, sema sikieni sasa. Mnaweza mkakaa hata kwangu humu. Haina shida.
Wote ndo wale wale tu, tuondoke zetu.
Ah, sema jamaa kiboko. Wawili. Ndi ndi, afu kachola. Kakimbia. Du. Ha, hongera yake. Ana kipaji cha kutia mimba, anacho. Abarikiwe sana.
Ndo mtoto wa wewe
We, acha. Hongera.
Baba Kijacho, wacha tu. Wanakuwa sasa hivi.
Kwa sishike sasa mchonifanyia Mungu anawaona.
Hongera. Nisishike nini?
Ngoja kwanza.
Mungu anawaona.
Anatuonaje?
Ulipotukimbia ulikuwa unaona pazuri.
Ilibidi mnielewe kodi iliisha.
Kwa nini usingesema ukweli?
Sasa mwenye nyumba akawa na, lakini hichi mchonifanyia sio kizuri.
Ah, wewe utukimbia, nia yako haikuwa nzuri kwetu.
Basi kumbukeni basi hata kuchukua, msikusaidia.
Ah, wapi?
Yaani watoto wote wawili mmenipa jamaa.
Baba. Hey, lako hilo.
Lako hilo.
Kumbuke basi hata kuwakumbuka watoto basi.
Tukumbuke.
Watoto wote wawili mmenipa
Tukumbuke nini?
Kumbuke kitu
nini?
Mapacha hao
gani?
Mchonifanyia sio kitu kizuri nyewe watoto.
wawili.
Lea baba, watakusaidia wewe hao.
Baba Kijacho.
Mungu anawaona yani, Mungu anawaona nyewe. Maana
Utaenda mwenyewe leba.
Mungu anawaona nyewe yani watoto.